Amri hiyo imetolewa na kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Geita Leonidas Felix mara baada ya kukagua ujenzi huo na kukuta mapungufu hayo yanayosababisha adha kubwa kwa wananchi.
Lakini sisi katika ukaguzi wetu tuliofanya mwaka jana mwezi Oktoba tuligundua kwamba mkandarasi alikuwa amefanya kazi yake, lakini katika hatua za mwisho tayari barabara ilikuwa imeanza kuharibika. Nilichoelekeza ni kwamba mkandarasi kwa kushirikiana na TARURA kipande hicho cha barabara kirudiwe, kwa sababu niligundua kwamba ilikuwa inatengeneza kero kwa wananchi, ili iweze hiyo barabara iweze kupitika. Ni wito wangu kama mkuu wa TAKUKURU kwamba wakandarasi wote wanapokuwa wamepewa mikataba ya kufanya shughuli za ujenzi wazingatie uweredi wa kazi zao, lakini pia wazingatie matakwa ya kisheria na mikataba yao wanayokuwa wameingia na mamlaka husika.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni hiyo ya ukandarasi Ponsian Gaspar anasema barabara hiyo imeharibika kutokana na mvua kubwa zilizokuwa zikinyesha mara baada ya ujenzi kukamilika.
Hapana, ilikuwa chini ya kiwango. Shida ilikuwa ni mvua. Shida kubwa ilikuwa ni mvua, sio chini ya kiwango, kwa sababu tulitengeneza ikakaguliwa ikapitishwa, lakini mvua ilikuja nyingi, na kwa sababu ilikuwa ni barabara iko sehemu ya tingatinga, ndio ikapelekea kupata damage hizo.
Baadhi ya wananchi wameipongeza TAKUKURU baada ya kuchukulia hatua hizo kampuni hiyo ili iwe fundisho kwa makampuni mengine.
Umuhimu wa hili barabara ni kwa ajili ya watumiaji wanaolitumia wa maeneo haya, na shughuli za maeneo haya zimeshasimama kama usafirishaji wa mazao, watoto kwenda mashuleni na usafirishaji wa mali za migodi kama haya marudio.
Inatupa shida mno, hata gari zilikuwa zinakwama, watu wanapita kwa kubebwa, wengine wale wazee hata wamejitahidi sasa hivi ilipo ile mvua kunyesha, wakajitahidi kuweka hapa. Serikali inahakikisha kwamba serikali jitahidi ili barabara hii iinuliwe kabisa, bado hawajafanya kazi hapa, kwa sababu mto huu ukijaa huu lazima yapite hapa juu, watu wanakwama kupita.
Kutoka hapa kata ya Musasa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.